Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea na news ambazo zimeweza kublow up sana katika ulimwengu wa kimtandao na direct zikiwa zinahusisha macelebrity wakubwa sana ambao of course wamekuwa na engagement kubwa ya watu na kufuatiliwa kwa asilimia kubwa sana, na hii ndio kitu ambayo inazidi kuwafanya pia wanazidi kuwa popular kwa namna moja nyingine, na kujikuta pia wanazidi kutengeneza mazingira ya kuzidi kufahamika na watu tofauti tofauti kutokana na ile value ambayo wamekuwa wakiitoa katika jamii, na hii ndio ambayo inazidi kuwafanya pia wanakuwa wanaongeza numbers katika digital platforms, lakini pia na engagement inazidi kuwa kubwa, na kuna faida pia na hasara yake. Faida yake bwana, anaenda kupata ma endorsement na kuaminika kwa asilimia kubwa sana kwenye makampuni tofauti tofauti, na hivyo anakuwa anapata madeals ambayo yanakuwa ni manono naweza nikasema, ila hasara yake pia maneno yanazidi kuwa mengi ambayo ni negative kwa upande wao. So usipokuwa positive sometimes unaweza uka lose ile concentration na focus ambayo uko nayo. So kuna issue ambayo of course imeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni direct ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea 254 ambaye of course amekuwa na interaction kubwa sana na hapa 255 kutokana na mahusiano yake ya kimapenzi ambayo way back yaliweza kublow up kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba aliweza kudate na moja kati ya celebrity mkubwa sana kutoka hapa 255, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, moja kati ya macelebrity ambao amekuwa ni gumzo kila siku katika mitandao ya kijamii, na kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya basi kinakuwa kinaangaliwa kwa asilimia kubwa sana kutokana na kwamba amepewa attention ya hali ya juu sana. So hivyo kila kitu ambacho anakuwa anakitia kuweza kukifanya basi kinakuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana. So hivyo kuna jambo ambalo limeweza kuhappen ambao of course limeweza kushtusha watu wengi sana na kuweza kumhuzunisha pia hata Diamond Platnumz to the level ambayo imekuwa ni ya hali ya juu kutokana na kwamba Diamond Platnumz anamtazama Tanasha Donna kama ni mzazi mwenzie na sio mwanamke labda ni yule ambaye mpenzi wake na vitu kama hizo, kwa sababu alifanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, moja kati ya mtoto ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimu appreciate na kumkubali katika level ambayo ni hali ya juu, na akishow ile love ambayo ni true love sana kwake, akipenda ile interaction ambayo amekuwa akifanya na mtoto wake na vitu kama hizo. Lakini pia hata mfanano pia akitokeza Diamond Platnumz na mtoto wake, basi hakuna maelezo mengi sana ya kudoubt kwamba huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz au ni mtoto wa nani. So kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen bwana kwa Tanasha Donna, inaonekana dhahiri shahiri kwamba kimeweza kumuumiza sana Diamond Platnumz na kumfanya pia bwana aweze kufeel pain ambayo sio ya kawaida, kwa sababu zimeweza kuzuka news kwa asilimia kubwa sana zikimuonesha Tanasha Donna bwana yupo katika muonekano ambao umeweza kuwatisha watu wengi, na hii ni kutokana na aina ya ugonjwa ambao ameweza kuupata ambao of course umeweza kumsumbua kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba sehemu zake za mwili zimeanza kuvimba bila for no reason, na watu wengi wakidai kwamba huenda kama amekula chakula ambacho kinaweza kaa kina sumu ambacho kimeweza kumletea madhara au kuweza kutumia baadhi ya cosmetics ambazo ziko na contaminated issues ambazo of course zimeweza kumletea madhara ambayo haya ndiyo tumeanza kuyaona right now yakianza kumsumbua, kitu ambacho of course kina affect kwa ukubwa zaidi kwenye career yake ya biashara ambayo anaifanya. Kumbuka ni artist ambaye anafanya music, lakini pia yupo kwenye umodo industry ambayo imekuwa ikimpa pia madili mengi sana kujikuta anakuwa anafanya na kuokota maokoto mengi sana. So katika muonekano kama huo obvious basi anakuwa na miss up hayo madili ambayo of course alikuwa anamsogezea kupata maokoto mengi na kufanya pia aendelee kuishi maisha ambayo alikuwa ni destiny yake kwa namna moja nyingine. So ni wakati ambao ni mgumu sana kwake, na ni wakati ambao of course unazidi kumfanya pia azidi kuona kwamba mazingira yake anazidi kuwa ni hadi sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba anaweza kapita katika phase kama hii, japokuwa kuna aina ya watu pia wamependa kitu ambacho kimeweza kumkuta, lakini pia kuna wengine ambao wameweza kuhuzunishwa na kitu ambacho kimemkuta, na hii ni kutokana na asilimia kubwa sana kwamba kila mmoja yuko na haters, na hawa haters ndio ambao wamekuwa wakifanya vitu kama hivi kuweza kuhappen sometimes. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hizi ni issue ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na zimezidi ku blow up kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu huyu ni celebrity ambaye anafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, na of course kutokana na kwamba aliweza kuhusishwa na masuala ya kimahusiano na Diamond Platnumz, hilo nalo limekuwa ni sababu kubwa yeye kuendelea ku blow up.
Kila siku na kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanakuwa wanafuatiliwa kila siku kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So hivi ndivyo ambavyo vinazidi pia kuongeza ile chachu ya kufanya kwamba huyu celebrity vitu vyake vyovyote ambavyo vinakuwa vina happen kwake vinakuwa vinaenda popular au viral kwa kiasi kikubwa sana. So kwa upande bwana wa Diamond Platnumz ameweza kuhuzunishwa sana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea kwa Tanasha Donna, na hisia zake kwa asilimia kubwa sana zimekuwa zikimtuma kwamba huenda akawa amepatwa na aina fulani ya ugonjwa ambao of course umekuwa ukiwatokea sana haswa wanawake, na hii ni kutokana na zile aina ya mafuta cosmetics ambazo wamekuwa wakizitumia ambazo sometimes pia zinakuwa zina affect mwili, kwa sababu wengine wamekuwa wakitumia vidonge ambavyo vikiwa vinatumika pia kuweza kulainisha ngozi na vitu kama hizo, lakini hivyo ndivyo ambavyo sometimes vitakuwa vinalaiza shida kidogo kwenye mwili na kufanya pia mwili uendelee kujikuta kwamba unapitia nyakati ambazo zinakuwa ni ngumu sana, na mwisho wa siku bwana, reaction zake hata mchafuko wa damu unakuwa unatokea na vidonda kama hivyo vinakuwa vina happen, ambavyo of course bwana vinaenda kufanya pia muonekano wako wa nje unazidi kuonekana katika namna ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. That's why wengine unakuta huwa wanaungua pia ndani ya mwili, lakini pia na outcome pia inakuja kutoka, wanakuwa wanaungua kutokana na vidonge ambavyo wanakuwa wanakunywa na vitu kama hizo. So hizi ni guess out ambazo Diamond Platnumz yuko nazo kuweza kuhisi kwamba huenda Tanasha Donna akawa ameweza kupatiwa vidonge kama hivyo ambavyo of course viwa vinaleta madhara makubwa kiasi kikubwa katika mwili wa binadamu, na wengine wamekuwa kina doubt kwamba huenda pia kuna sumu labda ameweza kuwekewa kutokana na kwamba kumekuwa kuna ugomvi mwingi sana ambao amekuwa akipitia kati yake na Zuchu. So watu wameweza kumuhisi vibaya pia Zuchu kwamba huenda akawa anahusika katika hivi vitu ambavyo vimeweza kumkuta Tanasha Donna, na hii pia huenda ikamweka pabaya zaidi pia Zuchu kutokana na zile quarrels ambazo zilikuwa zina happen hivi karibuni, na watu pia wanahisi dhahiri shahiri kwamba Zuchu huenda akawa anahusika juu ya hili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.